Habari, naitwa James Paul, hali maarufu kama Mzozo. Ni mzao wa tatu katika familia ya watoto watatu. Nimezaliwa katika hospitali ya Meta iliyopo jijini Mbeya. Kazi yangu ni sanaa, sanaa ya uigizaji. Ndoto yangu kubwa natamani siku moja kuipigania na kuirudisha heshima ya Bongo Movie hapa nchini na duniani kiujumla. Nimekuwa nikiumia sana ninaposikia watu wakimuongelea marehemu Steven Charles Kanumba ya kwamba alipofariki ameondoka na Bongo Movie yake. Kwa maana ya kwamba kwa sasa Tanzania hakuna msanii atakayeweza kumfikia Steven Charles Kanumba. Ni kauli ambayo huwa inaniumiza sana kila nikiitafakari, kwani najua wapo wasanii wakubwa wazuri wanaoweza wakafanya zaidi yake. Kiujumla ni kwamba wapo wanaopambania Bongo Movie mpaka leo na wapo wasanii wazuri wanaoweza wakafikisha industry ya Bongo Movie kufikia pale ilipokuwa imefika kipindi cha marehemu Steven Charles Kanumba. Nimekuwa nikiumia sana pia kuona Watanzania walio wengi hawapendi movie za ndani kwa maana ya Bongo Movie, hali ya kuwa wasanii wazuri wapo na wanaojua jinsi ya kupambania tasnia yetu. Je, unajua ni kwa nini Bongo Movie saizi imekuwa ikitoka katika soko la Tanzania? Mimi nadhani kilichokosekana hapa ni nafasi na kutuamini. Serikali yetu imekuwa haitupi nafasi sisi wasanii wa Bongo Movie kuonyesha nini tunacho hasa kukifanya katika nchi yetu, ili tukionyeshe Watanzania na dunia kwa ujumla ione nini Tanzania inafanya katika tasnia yetu ya Bongo Movie. Hususan wasanii wadogo, sisi tunateseka sana kwamba hatupati nafasi za kufanya vitu vizuri. Wanaoaminika ni wasanii wakubwa, lakini pia wakishafanya wasanii wakubwa wanaenda wanaharibu. Hapo ndipo tunaonekana kama wote hatufai, wote tunafanya vibaya, lakini kwamba mtaani kuna vipaji na vipaji vipo vingi na ni vikubwa. Hivyo tunaomba nafasi tupewe tuweze kufanya vitu vikubwa. Kwa nini nasema wasanii hatupewi nafasi hususan serikalini? Mfano mzuri ni matamasha ya serikali yaliyo mengi kwa ujumla, 70% wamekuwa wakiwachukua wasanii wakubwa wa Bongo Flava, Singer, Hip Hop na kadhalika, lakini wasanii wa Bongo Movie hawapewi nafasi ya kuperform stageni. Na wakati huo stage play tunaiweza vizuri kuifanya popote. Kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa tunawaona angalau wanapewa nafasi wasanii wa Bongo Movie ambao wanaweza kuchekesha stageni, lakini kumbukeni kwamba hata wasanii wa Bongo Movie wa kawaida pia wanaweza kaandaa igizo zuri, watu waliopo ndani ya ukumbi wanaweza wakafurahia kwa igizo litakaloigizwa hapo. Ombi langu kwa serikali inayosimamiwa na rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Sisi vijana huku mtaani tunapenda kumuita mama kwa sababu amekuwa ni mama ambaye anatupigania kwa kila jambo, na kwa kila jambo ambalo tunakuwa tunamuomba anatupigania. Tunaomba nafasi, narudia tena, ombi langu kwa serikali, tunaomba nafasi, tupewe nafasi sisi wasanii wote wa Bongo Movie. Kama atapatikana, aidha serikali iwekeze, ituwekezee. Ombi langu kwa serikali, sisi kama vijana tunaomba support. Support kwa maana ya tutakapohitaji lolote, tutakachohitaji chochote, ili tuweze kufanya movie nzuri, tamthilia nzuri ambayo itapendwa na Watanzania wote na dunia kiujumla. Bila mkono wa serikali hatuwezi tukafanya vitu vizuri. Bila mkono wa serikali hatuwezi tukafanya kitu ambacho Watanzania watakipenda. Bila mkono wa serikali hatuwezi tukafanya kitu ambacho dunia itapenda. Hivyo tunaomba serikali iweke mkono wake katika tasnia yetu ya Bongo Movie ili tuweze kufanya vitu vizuri zaidi. Tutarudisha soko Tanzania, tutarudisha uaminifu kwa Watanzania kiujumla.
Hivyo tunaomba sana serikali ituamini, tunaomba sana serikali sapoti yao. Bila serikali sisi hatutofika, bila serikali sisi si chochote. Mifano mizuri pia tunaona kwa wasanii wetu wa Bongo Flava, wasanii wetu wa hip hop, wasanii wetu wa Singeli wanafika mbali kutokana na nini? Wana ushirikiano na serikali inaweka mkono wao, lakini sisi wasanii wa Bongo Movie tunaachwa sana sana. Naomba sana serikali yetu ya awamu ya sita itusikie. Vipaji vipo vingi, lakini mtaani ni vipaji vipo vingi zaidi kuliko hata hao ambao wapo juu. Wamekuwa wakipewa nafasi yao wa juu kwa sababu sisi tuliopo huku chini hatuonekani, lakini nina imani kubwa kwamba tukipewa nafasi tutafanya vitu vizuri. Asante sana. By the way, I'm go by the name Mzozo Actor. Actor from Makabe. Mbeya ndo kwetu, mbali zimetulea, lazima tuiheshimu siku zote. Hatuwezi tukaidharau mitaa iliyotulea, kwa kuwa yenyewe ndio imetufanya mpaka leo tunalea. Yep.